Kampeni kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni kampeni ya X Factor. Ni kampeni ambayo ina lengo kubwa sana kwa klabu ya Simba kwa maana ya kumpata mchezaji ambaye mashabiki wanamtaka. Lengo ni kuuza jezi 100,000, jezi 100,000 zitoke, jezi 100,000. Zikishauzika 100,000, pesa ya kumpata X Factor itakuwa imepatikana. Lakini mpaka dakika tunavyozungumza ni asilimia 0.8, lakini mzigo unaenda mpaka dakika hii ni watu 828 mpaka dakika hii tunavyozungumza tayari wameshanunua jezi ambayo jezi moja inauzwa kwa 50,000. Manake watu 828 na baadhi wanazidi kuongezeka wameshanunua jezi. Kiasi cha pesa ambacho kimepatikana ni kwenda kumnunua X Factor. Kiukweli imeonekana mwamko mzuri sana wa kwenda kununua hizo jezi, lakini pia kwenye kampeni hiyo Jeruti anatupa somo kwamba wanasimba wengi au mashabiki wengi wanapenda kununua jezi feki, hawanunui jezi ambayo ni original. Sasa kwa wale ambao wananunua jezi ambao ni feki, wanaishusha au wanaondoa malengo ya klabu yaliyo bora ya kusajili wachezaji ambao wao wanawataka. Sasa yeye kasema nyie ambao mnauza jezi feki lazima mkwame. Tunataka watu sasa wachangie pesa kwa ajili ya kumnunua mchezaji wanaomtaka. Ile ndio furaha yao. Sasa kweli wameitikia watu 800, sio utani. Kama ingekuwa angesema 1,000 mpaka sasa hivi kwa karibia na wanafunga, lakini kuna siku kama nne sasa hivi ambazo zimebakia kufunga dirisha, manake leo tarehe 10 mpaka tarehe 15 dirisha itakuwa nafungwa la usajili. Sasa wakati huo utaendelea, inawezekana kesho watu wakachangamka zaidi, watu 100,000 kwa mashabiki wa Simba Sports Club nje na ndani ya nchi. Kuna watu ambao pia wanaweza kanunulia ndugu zao, kanunulia rafiki zao na vitu kama hivyo, lakini wengine wakanunua pia kununulia makampuni kwenye kampuni wafanyakazi wao, lakini kikubwa ni kusaidia Simba iweze kumpata X Factor. X Factor ni nani? Nasikia sikia sauti ya Feisal Salum, huenda ndo X Factor. Itakuwaje kama Feisal Salum akisajiliwa na Simba na Jeruti katoa hizo pesa? Katikati hapo kuna kitu ambacho kinatengenezwa kigumu na kizito sana. Sipati picha kuona kama Jeruti akifanikiwa hili swala akamsajili Feisal Salum na pesa iliyoko benki sijui itakuwaje, itatenda kutoka au itakuwaje? Na kama ikitoka hela ya benki na ikafanya vitu vingine, nani atakuwa na thamani? Lakini wakati huo huo mimi naamini kwamba kuna vitu ambavyo ndani ya klabu ya Simba havijakaa sawa. Kama kuna mtu anasema hela iko benki, ameshindwa kumnunua X Factor au hajaamua hela imeshindwa kutoka benki kumnunua X Factor, maana yake hela ya Jeruti kama itafanikiwa asilimia hao wote ambao wamefanya wakifikia jezi 100,000 zikanunuliwa, tafsiri ni fupi tu, watu watahamishia nguvu kwa Jeruti kumsapoti na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, na yote hayo yatakuja kuleta effect hapo baadaye kwa maana ya kwamba watu watakuwa naamini kwamba kuna vitu vinawezekana na vitu haviwezekani. Si mnanielewa vizuri? Lakini nauona mgogoro mkubwa kati ya pande mbili zinazovutana kwa namna moja ama nyingine. Kuna pande ya mwekezaji, lakini kuna pande ya Jeruti. Hapa kuna kitu ambacho ndani ya Simba hakijakaa sawa, lakini mwisho wa siku tutakuja kuona mbele ya safari. Hizi ni dalili ambazo zinaonekana, kwa sababu kuna mtu mwingine huku anaitisha jezi harambee, lakini mwingine huku anasema hela iko benki. Je, hela benki si inatoka pia? Basi tusubiri, huenda Jeruti kabla hajamaliza harambee yake, labda pesa inaweza ikawa imeshatoka na vitu vingine vikaendelea. Lugano Israel hapa, najua kuna jambo ambalo tutakuja kulizungumza zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Yote katika yote, nipongeze harakati na jitihada ambazo zinaendelea za kuchangia jezi kumpata X Factor. Maswali yanakuja machache. Je, pesa isipotosha itakuwaje? Je, muda ukiisha na ukafika usajili pesa haijafika itakuwaje?
Hilo ndo swali la msingi. Tusubiri nini ambacho kinatokea. X Factor wa wekundu wa Msimbazi Simba ndo tunamsubiria sana.